Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Anaitwa Dr. Audi, si ndio?
Naam, Dr. Audi, naam.
Uko fresh?
Niko poa sana, nashukuru.
Tungependa kwanza kufahamu jina lako ile halisi kabisa ukiacha hii Dr. Audi.
Naitwa Suleiman Ndoro Junior, maarufu kama Dr. Audi.
Okay. Dr. Audi ilikuja vipi sasa?
Dr. Audi, napenda ile gari ya Audi. Naam, ndo nikajibrand Dr. Audi.
So ni dream car yako.
Dream car yangu, naam.
Okay. Ningependa kufahamu Dr. Audi, kazi ya uandishi ni kitu ambacho umesomea au ni kitu ambacho unakipenda tu ukifanya?
Okay, mimi nimesomea udaktari Jomo Kenyatta University, nilimaliza mwaka jana. So nilianza kuandika mwaka jana wakati wa mwaka wangu wa mwisho. Nilianza kuandika vitabu vya masuala ya kiafya. So hapo ndo nikaanza kuandika mpaka saizi nimeweza kuandika vitabu 26.
Vitabu?
26.
Vitabu vingapi, idadi ya vitabu ambavyo umeandika kuhusiana na kitu ambacho umesomea?
Nimeandika vitabu 15 vya kiafya, ya medical revision books.
Okay. Okay. Mapokezi sasa kwa watu ambao wanasoma hivyo vitabu yako vipi?
Mapokezi yako vizuri sana manake vitabu vinatumika sana Kenya, hasa in the medical field kwa wanafunzi.
So swala la kuajiriwa wewe kazini tena, umeamua kujiajiri kwenye swala la uandishi?
Sasa nimetulia kwa kuajiriwa, najiajiri mwenyewe na concentrate sana kwa uandishi.
Okay.
Naam.
Swala limekuwa ni changamoto sana hili swala la kusoma vitabu haswa kwetu sisi wa Tanzania au tuseme vijana wengi. Swala la kusoma vitabu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unadhani ni kwa nini kuna hii changamoto kwa vijana wengi?
Changamoto hiyo inaweza kuwa inaletwa na, unajua sisi vijana kuna specific things ambazo tunataka kusoma. So most of the writers wana concentrate na vitu ambavyo si ile field ya vijana wanataka kusoma siku hizi. Alafu span yetu ya kusoma imepungua. Hatupendi kusoma vitu vikubwa kama watu wa zamani. Unaona kama watu wanapenda kufuatilia blogs, kusoma hadithi fupi fupi hivyo.
Okay.
Naam.
Okay. Ningependa pia kufahamu ukiwa kama Dr. Audi, umesema unaandika vitabu vya masuala ya afya, lakini pia kuna vitabu ambavyo unaandika inahusu vitu vingine, si ndio? Changamoto inakuja vipi unapo switch kuandika kitabu ambacho sio field ambayo umesomea?
Sina changamoto kubwa maanake mimi ni motivational speaker. So hivi vitabu vingine ambavyo nimeandika mostly ni motivational.
Okay.
Naam.
Kuna kitabu fulani hivi kinaitwa The Success of Diamonds, kitu kama hicho, si ndio? Ya Diamond Platnumz. Niliona kama ni jina lako, nataka unihakikishie hapa kile kitabu ulikiandika wewe au la?
Na kitabu kinaitwa Success Secrets from Diamond Platnumz ni kitabu ambacho nimekiandika mimi. Nilianza kukiandika mwaka 2017 mpaka saa hizi.
Kimetoka au hakijatoka?
Bado hakijatoka.
Mitandaoni tulikiona kule mitandaoni. Kilitokaje mitandaoni?
Ni kilivujishwa tu na watu wa media. Naam.
Pengine ni watu wako karibu.
Si mtu wa karibu. Ni mtu alikuwa ananifanyia tu interview kama hivi, alafu nikamwambia kuhusu nimeandika kitabu cha Diamond, alafu ndo kikatoka.
Okay.
Naam.
Ulishapata nafasi ya kuonana na Diamond labda?
Na Diamond kitabu ako nacho tayari, so bado tunangojea majibu yake.
Bado majibu yake.
Naam.
Lakini ugumu ulikuwaje kwenye kukusanya data sasa za Diamond Platnumz?
Kwanza Diamond ni msanii ambaye nimekuwa nikifuatilia kwa miaka mingi sana kutoka 2009 tangu atoke, kwa sababu mimi ni fan wake. So nimekuwa nikicompile the positive things about him, na kitabu nimeanza kukiandika mwaka 2017 nikakimaliza mwaka huu. Naam.
So far why Diamond?
Diamond ni mchapakazi. Alafu ukiangalia historia yake mahali ametoka mpaka saa hizi ni self-made na ana bidii, alafu isitoshe pia is the most successful person in East Africa, especially in terms of artist and music. So ikakuwa the best person of ya mtu kulearn kutoka kwake than any other artist.
Okay.
Naam.
Imekuwa ni ngumu sana kukuta details za wasanii hasa unapoangalia, unapoweza kuwa search katika wasanii sema wa East Africa baadhi, lakini imekuwa ni ngumu kupata data zao kwa sababu labda taarifa zao zinazochapishwa nyingi sio rasmi. Unakuta wewe, changamoto gani ulipata kwenye uandishi wa kitabu cha Diamond Platnumz?
Changamoto sasa imekuwa ile kama unavyosema kujua ni information gani ya ukweli na gani sio ukweli. Alafu changamoto nyingine, unajua Diamond ni msanii ambaye kila siku ana story mpya. So kwa mfano unaweza andika story kuhusu kitu fulani, unapata kesho kimebadilika. Kwa mfano tuseme unaandika kuhusu mapenzi, sio?
Mapenzi.
Lakini kitabu hakijiongelea kuhusu mapenzi. Kwa mfano ongelee mtu fulani ambaye alikuwa anafanya kazi Wasafi, alafu baadaye amekuja akatoka. So itabidi ile part ulikuwa umeandika kuhusu yule mtu ukitoe, maana yake si significant kwa wakati huo.
Kwa hiyo kwenye kitabu cha Success ya Diamond Platnumz part ya Harmonize imetoka.
Part iko, maanake Harmonize bila Diamond si Harmonize, na Diamond kwa maisha yake, safari yake hawezi kuwa Hawezi kumsahau Harmonize.
Na Harmonize
Though sijaizungumzia sana, kidogo tu.
hivi kwa wewe ukiwa kama mwandishi kwa kule Kenya, taarifa ya Harmonize kujitoa WCB ni mmepokeaje nyinyi kama Wakenya?
Kwangu mimi sina uhakika kama amejitoa, maanake Diamond mwenyewe hajaizungumzia. Japo
Lakini manager alitugusia kwamba ni kweli Harmonize ameandika barua ya kutaka kujitoa, so yuko tayari kujitoa, ndani ya nafsi yake ameshajitoa WCB. So kama kilichobaki basi ni mikataba tu ya uandishi.
kwa hilo siwezi zungumzia sana.
Okay.
Na
Anything new kutoka kwako Dr. Audi sasa hivi ni kitu gani?
kwa masuala ya uandishi, kwa sana sana anything new ambayo inatarajia kutoka saizi ni hicho kitabu cha Diamond.
Yes.
Tunapokishamalizana tu mkataba nao, hicho ndio itakuwa the new thing.
So mwaka huu au mwakani?
Hatuwezi jua. Na maana ni feedback kutoka kwao na hatuwezi waharakisha.
Labda una sample yote ya vitabu ambayo tayari umeshaviandika hapa.
Naam, niko navyo. Kama hiki ndio kitabu changu cha kwanza ambacho nilikiandika. Naam, kitabu cha Test Anatomy cha wanafunzi ambao wamesoma masuala ya afya. Hiki ndio kitabu changu cha kwanza. Alafu kitabu changu cha 25 ni hiki cha The Billionaire Sahaba ambacho ni kitabu cha Kiislamu.
Kidogo kione.
Hiki. Naam. Ambacho kinaongelea sahaba ambaye alikuwa ni rich, alikuwa tajiri sana, Abdurrahman bin Auf. Naam. Na vingine ambavyo nimeviandika ndio hivi huku nyuma.
Okay.
Hivi ndio the medical books 15, alafu ndio the motivational books. Naam.
Kuna mtu anataka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii anakupataje? Labda mwenyewe kucontact moja kwa moja.
Wanatumia tu jina la Dr. Audi, Facebook, Instagram na Twitter.
Okay.
Naam.
Na email labda na vingine.
Email yangu ni natumia ya kampuni yangu, maana pia mimi ni mjasiriamali. Na kampuni yangu ya matibabu na afya, na pia na kampuni ya Kiislamu, na pia kampuni ya kuuza kuku, maana nauza kuku bado nyumbani. So na email ambayo natumia sana ni medworksafrica@gmail.com.